Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku njema Bwana ametupa, na ametupa pia na tafakari nzuri inayotoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo. Ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Nyinyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Hawa anaosema nao ni marafiki zake waliosema naye maneno mengi mengi sana. Ukipita kwenye kitabu cha Ayubu unakuta kuna maeneo mengi ambayo walikuwa wanaongea Timami, Elifazi na mwenzake. Walikuwa kila mmoja anajibu, huyu anajibu, huyu anajibu, huyu anajibu. Kwa hiyo Ayubu akasikiliza, akasikiliza, mwisho akaona, nyinyi mnanichosha akili na maneno yenu, kwa sababu maneno yote hayo sioni faida yake na sioni kama yanaweza yakanitoa mahali mimi niliko. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu maneno yote yaliyokuwa yanazungumzwa na hawa marafiki yalikuwa hayauoni moyo wa Ayubu unavyoteseka na kuumia. Uchungu anaopata mtu, hakuna mwanadamu anaweza akafikia kiwango cha kuubeba. Ndio maana hata tulipokuwa na dhambi wanadamu, hakuna mwanadamu aliweza kubeba maumivu ya mateso mwanadamu alikuwa anateswa na shetani isipokuwa Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana Mungu akaja mwenyewe kuja kutukomboa, kwa sababu hakuna mtu angeweza ama aliweza kupata maumivu hayo. Sikiliza nikueleze, maumivu yanayo, yani mimi nikayajua, nikayabeba, nikapata yale maumivu anayosikia mtu mwingine, nitakuwa tayari kukaa kwenye nafasi yake. Yaani hata akiambiwa kwamba huyu atoke, atolewe hapo, mimi niwekwe hapo, huyu alikuwa anauawa, kwa hiyo anatakiwa aondoke, basi yeye atolewe, nani atakuja kuuawa badala yake? Nitakuwa nilisema jamani, yani tuko pamoja, tuko pamoja. Neno hilo nitasema siwezi. Na hii ndiyo dalili ya kuonyesha kwamba si na vyote ambavyo nimejionyesha kwa mtu huyu na huruma zote ambazo zimejionyesha kwangu kwamba niko pamoja naye, lakini kuna kiwango alicho yeye ambacho mimi siwezi kufika. Huo ndio ukweli ulioko katika sisi wanadamu, la ambapo kiwango hicho kiliachwa kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Ni Mungu peke yake anaweza akafika hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye alimuumba mwanadamu, na yeye ndiyo kila kitu kilichoko ndani ya mwanadamu, feelings, everything viko ndani yake yeye Mungu. Kwa hiyo anapoumia mwanadamu, na Mungu anapata hizo hisia za maumivu, kwa sababu mwanadamu ametokana na yeye. Lakini mwanadamu kutokana na mwanadamu, bado mwanadamu hawezi kufika mahali, kwa sababu kiwango cha mwanadamu na mwanadamu kinaishia kwenye kuzaliwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama kama mtoto, kuzaa kama mama, lakini kiwango cha uumbaji kile kinabaki na Mungu peke yake. Kwa hiyo hicho hakuna mwanadamu anaweza akafika hapo. Sasa marafiki hawa walikuwa wanasema, wanajibishana na Ayubu. Huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, Ayubu anasema. Ikafika mahali hapo akasema, jamani, jamani, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo. Ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha, kwa sababu sijaona hata mtu mmoja aliyeweza kuchukua uchungu nilio nao. Nimepotelewa na kila kitu, nimepotelewa na mali. Nyinyi mnanifahamu marafiki zangu, nilikuwa na mali, tulikuwa tunakunywa pamoja, tulikuwa tunakula pamoja, tulikuwa tunafanya hiki na kile pamoja. Hali yangu mnaijua, sina fedha. Kwa nini aliwaita wataabishaji?
Wale watu walikuja pale, je, walimpa fedha? Ayubu alikuwa amefilisika. Ayubu alikuwa kila kitu hamna tena, mifugo walikuwa hamna tena, waliuawa wote. Je, walipokuja walikuja na mifugo? Hawakuja na kitu. Walikuja na fedha? Hawakuja na kitu. Walikuja na maneno. Maneno yale hayakuwa na uwezo wa kuugusa moyo wa Ayubu ili kulinganisha hasara na maumivu ambaye amepata kulingana na yale aliyopoteza, aseme okay, basi nilipoteza wanyama 100, nyinyi mmekuja hata na 50, nashukuru, watazaana watafika 100. Hawakuja hata na mbuzi mmoja, hawakuja hata na kondoo mmoja. Kwa maana hiyo hawakuweza kugusa kidonda kilichokuwa kwenye moyo wa Ayubu. Watoto wa Ayubu wazuri, Biblia inasema alikuwa na mabinti wazuri, waliondoka wote. Faraja ya mzazi ni mtoto. Ayubu aliondokewa na faraja yake. Hata angekuwa mali ziliondoka, watoto wake wakabaki, angesema Bwana Yesu, nashukuru watoto wangu wapo, pesa nitaitafuta. Lakini watoto walienda wote. Je, kina Mtimami, kina Elifazi walikuja na mtoto? Hawakuja na mtoto, walikuja na maneno. Kwa hiyo replacement haikupatikana. Hivyo Ayubu moyo wake ulikuwa uko pale pale na maneno yote ambayo watu hao walimueleza, lakini moyo wake ulibakia pale pale kwenye maumivu. Nani anayeweza kuugusa moyo wa mtu wenye maumivu akaleta faraja kama si Mungu mwenyewe? Ndiposa na Mungu anapatikana kwenye neno lake. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kila kitu kitaondoka. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro na sura ile ya kwanza mstari wa 25 anasema, nitaanzia mstari wa 23 hivi, anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Neno la Mungu limebeba uzima, linadumu milele yote. Na Ayubu alihitaji neno la Mungu, hakuhitaji maneno ya watu. Maneno ya watu yanaweza yakawa mengi, lakini kuna wakati yana ukomo. Kuna mahali yanafika hutaki kusikia tena. Kuna mahali yanafika maisha yako unaona hutaki tena kuona mtu. Nimechoka, sitaki kusikia, kwa sababu namtaka kumuona Mungu akinijibu maombi yangu. Sasa sisi tumeumbwa, tumezaliwa kwa mbegu hiyo. Lakini anasema maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Neno gani hilo jema lililohubiriwa kwenu? Ayubu alichoka, akawa hataki tena kusikia maneno ya kina Elifazi kwa sababu yalikuwa yamemchosha akili. Wewe ndugu yangu, katika tafakari ya leo, umeshafika kwenye ukomo huo ama bado unasikiliza maneno ya watu? Ulishafika mahali hutaki tena kusikia habari za kutoka kwa wanadamu? Leo huyu anakwambia hivi, huyu anakwambia hiki kizuri, anakwambia kile kibaya, anakwambia hivi, kesho anageuka. Leo anakwambia hiki, kesho anakugeuka. Je, bado unayasikiliza hayo ama unageuka sasa ili kusikiliza neno la Mungu ambalo limebeba uzima wako, limebeba maisha yako, limebeba yale yaliyokupotelea, yale ambayo yaliharibika, hayo ndiyo neno la Mungu limebeba. Je, wewe unataka nini? Mpaka sasa unasikiliza nini? Mpaka sasa unasikiliza nini? Mpaka sasa watu wanasema nini kwako? Wanakuambia nini? Na wewe unasikiliza nini? Ayubu alifika mahali wale watu watatu wakaacha kumjibu. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 32 mstari wa kwanza, basi hao watu watatu hao kina Ntemami hao wakaacha kumjibu Ayubu kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe. Maneno ya watu Yanakuondoa kwenye haki ya Mungu, yanakuingiza kwenye haki yako mwenyewe, yanakuharibu moyo wako kumtegemea Mungu na kusimama na Mungu, yanafunga mlango wa Mungu kuweza kusimama na kukutetea. Lakini ukitoka hapo ukasikiliza neno la Mungu, neno la Mungu ndo limebeba yaliyo yako, kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Jamani, katika neno hilo hakuna ambalo kiliweza kufanyika isipokuwa kama neno hayupo. Neno ndio liliumba kila kitu. Kwa hiyo neno ndio limebeba uzima. Ukomo wa kila kitu ni neno la Mungu, maana ndio limebeba faida yetu, limebeba faraja yetu. Maneno ya wanadamu yanaweza akashindwa kukufariji, neno la Mungu likakupa tumaini, kwa sababu kuna uhai na pumzi ya Mungu kwenye neno ambaye inatengeneza uhakika wa neno hilo kutimia. Maneno ya watu yanaweza asitimie. Leo ni wangapi walikuambia watakupa kitu na hawakupatia? Ni wangapi ambaye walisema nitakusaidia na wakakukimbia? Tena ukiwapigia simu ndo wanafunga na simu kabisa na wanakublock. Na alisema mwenyewe atakusaidia. Hayo si ni maneno alisema kwako? Je, ameyatimiza? Lakini neno la Mungu hata siku moja halijaenda pembeni, limebakia mahali pake na kutimiza ahadi yake. Wale watu watatu, maneno yale yote waliyasema, mwisho walinyamaza, maana hawakuweza kutimiza haja ya moyo wa Ayubu. Lakini angalia neno la Bwana linakuja kwa Ayubu kupitia Elihu. Biblia inasema 34 Ayubu sura 34. Tena Elihu akajibu na kusema, sikilizeni maneno yangu enyi wenye hekima, tegeni masikio yangu ninyi mlio na maarifa, kwa kuwa sikio huyajaribu maneno. Sikio huyajaribu maneno. Unaweza ukasikia maneno mengi, lakini kama sikio lako halina uwezo wa kujaribu maneno, utaendelea kupokea upumbavu kutoka kwenye midomo ya watu, utaendelea kupokea kuharibiwa kutoka kwenye midomo ya watu, utaendelea kupokea kuangushwa kwako kutoka kwenye midomo ya watu, na utafikiri wanakusaidia, lakini kumbe wanakuangamiza, kwa sababu sikio lako linapaswa kuyajaribu maneno, kwa kuwa masikio huyajaribu maneno. Anasema kwa kuwa, anasema kama vile kaakaa ionavyo chakula. Kwa hiyo wewe tegemea maisha yako yakae kwa Mungu. Na leo niko hapa kukwambia neno linasimama, maneno yanajaribiwa na masikio, maneno yanakoma, maneno hayana mahali pa kufikisha. Marafiki wa Ayubu watatu walisema, mwisho walinyamaza, hawakuleta mtoto, hawakuleta vitu, lakini Bwana alivyoinuka kwa neno lake kupitia mtumishi wake Elihu, kupitia mtumishi wake Elihu, ndipo Bwana alijifunua, watoto wakapatikana wazuri kuliko wale, mali zikapatikana nyingi kuliko zile. Sasa wewe leo fanya shauri katika tafakari hili, hama kwenye maneno ya watu ingia kwenye neno la Mungu. Mimi ni shuhuda namba moja wa neno la Mungu, limebeba uhakika na amina, limehakikishwa, likathibitika, limetakaswa, linanena kweli, kwa sababu ni roho kamili itendayo kazi ambayo imebeba uhai ndani yake. Tafakari yetu ya leo inatutaka kutenda, kukusikia kutoka kwa Mungu ili tuweze kutendea kazi. Mungu atubariki, na wewe fanya maamuzi leo. Amen.